Goma linaanzia pembeni ya mji kidogo, Chanika ndani ndani huko, tunaona kuna kijimgahawa hapa na wateja wamefurika kweli kweli. Wanaita tu ugali mbili hapa, wali ng'ombe hapa, niwaishie maharagwe hayo. Ni mgahawa unaopendwa sana na wateja kwa sababu ya uchangamfu na huduma ya Shade. Shade ndiyo mwenye mgahawa, aliachiwa mgahawa huu na mama yake mzazi ambaye amefariki miaka kadhaa nyuma. Shade ana bwana yake ambaye anaishi naye anaitwa Chinedu. Shade akiwa anaendelea na wateja, mara anaingia shoga yake Rora. Rora ni wale marafiki wambea wambea ambao hawapitwi na jambo. Basi anamwambia Shade, nimemwona bwana wako na kidemu cha pale kwa mama Uche pembeni yenu pale jirani. Tena nimewaona wanakumbatiana kama wapenzi. Huyu huyu Chinedu wangu? Ndiyo Chinedu, uongo. Nimemuona na kwa taarifa yako wamebusiana. Shade kusikia hivyo anapata moto, anatoka mbio mbio kwenda kushuhudia. Kufika hajataka maelezo. Shade anawasha moto wapatashika nguo kuchanika. Baadaye usiku Chinedu bado ana hasira na Shade, hataki hata kuguswa. Anamwambia Shade, umezingua sana mchana, mambo gani kudhalilishana kwa watu? Sasa wewe kwa nini ushikane shikane na wadada huko nje? Shade, kwa hiyo sifai hata kumuhagi rafiki yangu kwa sababu yako? Acha utoto bana, yule ni rafiki yangu, tumemaliza naye chuo kimoja. Nilikuwa namuuliza michongo ya kazi, sasa wewe umevuruga kila kitu. Nisamee kipenzi. Shade anaomba msamaha, yanaisha. Usiku huo huo upande wa pili mjini sasa, mitaa ya Oysterbay, bidada Jessica anapata breakdown ya gari yake. Chombo kimezima nzwi, kichwa kinamuuma, hajui anaanzia wapi usiku huo. Muda kidogo tunamuona kafika kwake, amemkuta mama yake mzazi anamngojea kwa wasiwasi. Imekuwaje leo, mbona umechelewa binti yangu? Anamwelezea kuwa gari imenizingua. Mama anamsisitiza juu ya kutafuta dereva wa kumuendesha, yeye ni big boss bana. Jessica ni mkurugenzi katika moja ya kampuni kubwa ambayo amerithi kutoka kwa baba yake aliyefariki na kumuacha Jessica kama mtoto wa kipekee na mama yake. Kwa hiyo ni binti fulani hivi anaishi maisha ya kifahari sana. Asubuhi kumekucha, Jessica anawahi ofisini akidai ana kikao muhimu, lakini bi mkubwa anamwambia naomba ukae, nina kikao changu na wewe pia kabla uondoke. Kishingo upande, Jessica anakaa kumsikiliza mama. Mama anamwambia binti yangu, unafanya vizuri sana katika usimamizi wa kampuni, lakini liko jambo unaniangusha, na ukizingatia muda haukusubiri Jessica. Unahitaji mwenza mwanangu, hata mimi nahitaji mjukuu, vinginevyo jitihada zako zote ni bure. Kama hauna familia ya kufurahia huu ufahari ulionao sasa, vina maana gani vyote hivi? Jessica anamwahidi mama yake kuwa atalifanyia kazi. Anaamka na kuelekea ofisini. Upande wa pili, Chinedu anafika mgahawani kwa mpenzi wake Shade akiwa ana furaha sana, anaimba God did finally, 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 God did finally, finally, finally. Mungu amejibu maombi ya Chinedu. Amepokea simu ya kazi kutoka katika moja ya kampuni ambayo amewahi kupeleka barua ya maombi ya kazi. Chinedu ana zaidi ya miaka 4 mtaani tangu amemaliza chuo degree ya finance. Amekuwa akihangaika kipindi chote hiko kutafuta kazi bila mafanikio. Anakula kwa Shade, analala kwa Shade, anavishwa na Shade kwa hicho kidogo kinachopatikana mgahawani. Kwa hivyo Shade ana furaha isiyo kifani, mpenzi wake kupata kazi, kidogo atapumua. Basi kesho yake Chinedu amerudi hana furaha. Shade anamuuliza shida nini baby, mbona umekaa kinyonge? Chinedu anajibu, hivi unaweza kuamini kazi yenyewe ni udereva kweli? Na digrii yangu nikamwendeshe mtu? Kwani kuwa dereva kuna shida gani mpenzi? Mara hii umesahau maombi yote tuliyoomba Mungu akupatie kazi chibobo wangu, lakini sasa ndo udereva kweli? Chinedu, kazi ni kazi, fanya kazi kwa moyo, hiyo ndio itakufungulia mlango wa kazi nyingine nzuri. Nakupenda chibobo wangu, nipo kwa ajili yako. Shade anamtia moyo Chinedu na kumwombea baraka zaidi. Basi kazi ya udereva aliyoipata Chinedu ni kumwendesha Jessica, binti mdogo mwenye hela nyingi. Maisha yanaendelea. Hiyo siku bi mkubwa anampigia simu Jessica, maana anaona kama binti yake ni mzito hivi kwenye mambo ya mahusiano. Kwa hiyo anaona amsaidie. Anamwambia kuna mtoto wa rafiki yake anamuunganisha naye watoke hata out kidogo, pengine kuna lolote Kutokea. Anamwambia ni kijana mzuri, handsome na tajiri. Hiyo siku ya auti inafika, Jessica bila hiana anafika eneo la tukio, anamkuta Mwamba. Bwana we, muda mchache tu unatosha Jessica kugundua Mwamba hamna kitu. Anaongea sana, anajisifia muda wote, hayuko romantic. Jessica anaona tatizo hili. Jessica anaendelea kujipa muda akiwa na matumaini ya kupata mwanaume mzuri, husband material. Sasa kuna hiko chuma kwenye michongo ya hapa na pale, wanakutana na Jessica. Wanakuwa kwenye mahusiano ya siku mbili tatu, kumbe ni tapeli na lengo lake ni kumfilisi Jessica. Sasa siku moja maongezi yake yananaswa na dereva yake Jessica, Chinedu. Chinedu anamsanua bosi kwamba bwana wako ana mpango 1 2 3 wa kukutapeli. Jessica kufuatilia anagundua kweli bwana. Basi siku hiyo Jessica anamtoa Nishai ofisini kwake, anachanachana mikataba yake feki Kwishnei Babuji. Sio mbaya hata hivyo, Mwamba akaambulia penzi la mtoto mzuri Jessica. Wakiwa njiani kutoka kazini, Jessica anamshukuru sana Mwamba Chinedu kwa kumsanua, kwani alikuwa anaenda kupoteza kampuni. Katika maongezi maongezi, Jessica anafahamu kuwa Chinedu ni zaidi ya dereva. Hapo alipo ana digrii mkononi, tena kwa ufaulu wa juu. Anashangaa unyenyekevu wake katika kazi ambayo hakustahili kuifanya. Siku hiyo anajipumzisha kwake, basi muda wote anamuwaza Chinedu. Wataalamu wa mambo wanakuambia mwanamke kuna namna fulani hivi ukimjali basi unamvuruga kihisia kabisa. Ndio kinachomtokea Chinedu na Jessica. Upande wa pili mgahawani kwa Shade, Rora Chaumbea hana dogo. Anamuuliza Shade, mbona siku hizi simuoni bwana shemeji Chinedu, au mmegombana nini? Shade anamwambia wewe tena ushaanza. Kwa taarifa yako bwana wangu anafanya kazi siku hizi. Sema bosi wake anamtoa usiku kwa sababu ana mizunguko mingi, kwa hiyo yupo bize sana mume wangu na hayakuhusu. Shade, kazi gani hiyo ya kurudi nyumbani kila siku usiku? Kuna kitu hakiko sawa. Shade, utanikumbuka Shade. Na kweli Chinedu na bosi wake huku wamenogewa. Ni majira ya usiku nyumbani kwa Jessica, wanasukuma mvinyo taratibu kabisa. Sangapi Jessica asilegeze macho, na mtoto ana jicho la kushawishi. Hapa haponi mtu hapa. Kesho yake tena michezo inaendelea, mipinduko inapigwa mpaka asubuhi. Huku Shade amelala macho usiku kucha, anamsubiri chibobo wake. Asubuhi chuma ndio kinatia maguu. Shade amenuna, ulikuwa wapi usiku kucha? Mbona hukurudi nyumbani? Mara zote umerudi kwa kuchelewa usiku sana. Umeona haitoshi, sasa umeamua umwendeshe usiku kucha huyo madamu wako. Hii kodi nawapa wanaume, usikubali hata ukifumaniwa lady handed, usikubali. Hiyo ndo kanuni ya mwanaume. Ndiyo alichokifanya Chinedu. Anaongopa kuwa amelala polisi kwa usalama wake na gari, maana gari ilimzingua njiani, lakini za mwizi 40 mwanetu. Basi mapenzi ya Jessica na Chinedu yanazidi kuzama na kuvama, kutanda na kuwanda, huku bi mkubwa akichombeza chombeza na kusisitiza juu ya ndoa. Shauku yake ni kuona jambo hilo likitokea kwa haraka iwezekanavyo. Kazini Chinedu anapandishwa cheo, sio dereva tena. Maisha yanamnyokea Chinedu. Shade anamwagiwa mizawadi kila kukicha. Sasa siku hiyo Jessica anamwambia Chinedu kuwa ahamie kwake. Chinedu, tunafanya kazi pamoja, sisi ni wapenzi, kwa nini kila mtu atokee kwake? Tena unataabika na usafiri wa mji huu, naomba tuishi pamoja. Jambo hilo analipokea kwa mshtuko Chinedu. Jessica anagundua, anamuuliza kuna kitu unanificha? Chinedu anajibu hapana. Sasa ugumu uko wapi? Wewe kuhamia kwangu tena kwa mpenzi wako, kuna shida gani? Chinedu anajiumauma tu, anaambiwa jambo ni moja, uhamie kwangu au mimi na wewe tumemalizana. Chinedu kishingo upande anakubali, lakini ana mawazo Chinedu. Haelewi itakuwaje, vipi kuhusu Shade? Mwisho wa siku anafanya maamuzi magumu, anapaki vilago vyake amtoroke Shade. Mara Shade huyu hapa anamfumania, kulikoni, mbona mabegi mlangoni? Chinedu anahisi ubaridi ghafla. Shade, mimi naondoka. Sielewi unaenda wapi? Tuachane Shade, nipo serious, sikupendi tena. Chinedu, nimekufanyia nini kibaya uniache? Niambie nimekufanyia nini Chinedu? Nipo tayari kuomba msamaha. Hamna kibaya Shade, ila madam, bosi wangu ameiba moyo wangu. Hayo maneno Shade yanamchoma mithili ya upanga wa moto kwenye donda bichi.
Kwa maumivu anamwambia Chinedu, baada ya yote niliyokufanyia unanilipa maumivu? Wewe ni yatima Chinedu. Mimi Shade nilikuwa naiba pesa nyumbani kwa mama yangu na kulipia shule, hata ulivyoenda kujiunga na chuo ada mimi nimekupatia. Mama akanifukuza nyumbani kisa wewe Chinedu. Mama akanilaani kuwa sitakaa niolewe na wewe Chinedu. Leo yanatimia, nimekulisha, nimekuvisha kwa miaka 4 tangu umalize chuo, huna nyuma wala mbele, hujawahi hata kuchangia kodi. Leo umepata kazi, unaniona mimi wa kienyeji. Shade, nilijua sasa umepata kazi, tutasaidiana majukumu, tujenge familia. Kumbe nilikuwa naota. Aha, Shade, ni nini Shade hajakufanyia? Niambie, sijakufanyia kipi? Mungu atanilipia. Namwachia Mungu, Mungu atanilipia Chinedu. Chinedu anasepa, anapokelewa kwa bashasha na Jessica na maisha ya pamoja yanaendelea. Lakini Chinedu mara kwa mara anaonekana hana furaha. Jessica akimuuliza kujua kama yupo sawa, anakubali kinafiki tu, nipo sawa. Lakini mawazo yanamsumbua, kumbukumbu za maisha yake na Shade zinamuandama. Anawaza jinsi walivyokuwa wakiishi kwa furaha, kwa mapenzi makubwa. Leo yupo ndani ya jumba la kifahari, anatumia gari zuri, anakula vizuri, lakini furaha hana Chinedu. Anamisi michezo michezo na kutaniana na Shade. Anamisi jorofu raisi mgahawani kwa Shade. Upande wa pili, Shade amekubaliana na hali, amesamehe na anasonga mbele na maisha yake. Anazidi kupendeza Shade. Ukimwona leo utasema Chinedu alikuwa anamzeesha. Amekuwa mbichi Shade, anastawi na kuchanua. Kumbe Chinedu huwa anamfuatilia ex wake bwana. Anakwenda na gari, anapaki sehemu, anamwangalia Shade. Akimisi chakula chake, anamwagiza mtoto, anaenda kumnunulia. Sasa anashangaa mbona anazidi kupendeza Shade na anaonekana mwenye amani bila hata uwepo wangu. Mawazo yanamtesa Chinedu. Mwisho wa siku anaamua kurudi kwa Shade. Anamchana ukweli Jessica kuwa hampendi. Kuna mtu anampenda na imekuwa ngumu kumsahau. Anakubali kuacha ufahari wote wa Jessica na kurudi kumlilia Shade amsamehe. Anaomba nafasi nyingine Chinedu. Goma letu ndio linafika mwisho hivyo. Waswahili wanasema mapenzi ya kweli ni kama maji, hata ukiyachengesha njia yake yatarudi tu. Hiko ndio kisa cha Chinedu, iite Embers of Love. Imesimuliwa nami Augusto Tabibu. Nikukaribishe kucomment, kulike, lakini kushare, na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps usisahau kusubscribe mtu wangu. Bye bye.